Billnass, mambo vipi bro?
Poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona una mambo yanaenda tu.
Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni muweza. Yani ukiona kitu chochote kwenye heri tunataka kumshukuru, kwenye shari tunataka kumshukuru, mazuri na mabaya yote yanatoka kwake. Yeah.
Sasa hivi tukizungumzia Billnass, miaka mingapi? Miwili, mitatu, mitatu kwenye game,
Rasmi ni huu kisha utakuwa mwaka wangu wa tatu.
watatu.
Yeah. Sababu rasmi nilianza 2015, 2015 na 16.
Ume
Unaweza ukawa unaenda wanne, sio? Yeah. Yeah.
Nini siri ya kukaa kwenye game kwa muda mrefu hivyo?
Bado mapema kusema ni muda mrefu, miaka mingi.
Miaka 4 si haba. Tukiangalia kuna wasanii, sitaki nikutajie listi, lakini mwenyewe unaona jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, miaka 3 natoa ngoma zinaenda, mambo yanaenda, shows.
Yeah, miaka mitatu yangu mimi naiona ni kama mwaka mmoja. Kuna vitu vingi vikubwa sijafanya kwenye hii tasnia, so natamani afanye hayo makubwa. So mwaka huu sasa ndo tunaelekea kwenye yule Billnass ambayo nilikuwa nataka. Yeah, kwa kuna vitu vingi na namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu vingi naviona viko sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo nawaahidi watu tafanya mengi makubwa, kwa sababu pia miaka mitatu sio tena, yani sio tena mguu nje mguu ndani, ndio tuko rasmi kwenda tasnia, maisha yetu yanaendeshwa na hii tasnia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vikubwa ambavyo watu hawajavisikia na natazama namna ya kuwa kubwa. Mwenyewe natamani kukaa kwenye game miaka mingi kama ilivyokuwa kwa watu kama wakina Mr Blue, watu kama Mwana FA, watu kama Bongo wetu umebahatika kuwa na watu hao wengi wakina Dully Sykes na watu ambao mpaka leo wanafanya vyema. Mimi natamani hiyo. Kwa hiyo ambacho nawashauri watu wengine, ili usitoke tu mara moja ukapotea. Cha kwanza ni kumweka Mungu mbele, cha pili ni busara, lakini pia kujituma, jitihada, kujitahidi kuwa tofauti, kuwa mpya kila siku. Pia tunazungumzia busara au hekima inahusisha watu wote, wadau kama nyinyi. Toka naanza tunashirikiana vizuri, so isiwe unapofika sehemu fulani unaona tena you above au watu wote, na sisi tunategemeana kwenye kazi zetu. Kwa vitu kama media, vitu kama kitu chochote ambacho kina moja kwa moja, mashabiki ni watu wetu, promoters, hizo zote ni channel zetu sisi. Unatakiwa kufanya, ukiweza kufanya nazo kazi vizuri, unaweza kusustain muda mrefu zaidi na zaidi.
Mwaka jana umehitimu chuo, ilikuwa ni bachelor, sorry.
Yeah. Yeah.
Bachelor, eh? Ulikuwa unachukua nini?
Bachelor of Procurement and Supplies Management, kwa Kiswahili ni shahada ya ununuzi na ugavi. Yeah.
Kwa Kiswahili bora utafsirie manunuzi gavi.
Manunuzi na ugavi.
Unategemea kuifanyia kazi hii elimu ndani yako?
Ndio hata juzi nilikuwa naongea na lecturer mmoja akananiuliza kuhusu hivyo, tukawa tunazungumza kuhusu masuala labda ya kufanya masters na nini. Bado kuna vitu nilikuwa natamani nivifanye kwanza mtaani alafu nione, kwa sababu pia kuingia kwenye ajira pia ni commitment nyingine, sio? Natamani kufanya kazi, lakini nataka kufanya kazi kwenye taasisi ama kampuni ama shirika ambalo litatambua huyu ni Billnass na anaweza kufanya, kwa sababu wao wanaweka hela zao, lakini pia wanatakiwa wajue kama huyu mtu ana kitu kingine anaweza kufanya. So nataka nipate sehemu ambayo tunaweza tukaenda win win win, siharibu kazi yao, lakini na wao wasione kama na yani unajua kuna mimi nahitaji kusafiri saa nyingine na nini, kwa hiyo hiyo ndo naliangalia sana. Lakini kwa mwaka huu nitaka nichukue break ili niweze kuamua sasa kama nafanya masters ama nafanya kazi ama najikita zaidi kwenye biashara.
Kwa hiyo milango iko wazi kama Billnass kazi inatokea.
Yeah, kwenye taasisi ambayo itaona tunaweza kufanya kazi kwa namna vile ambavyo pia mimi ni mwanamuziki. Umeelewa?
Tukizungumzia katika engo hiyo, kwa hiyo kwa kifupi Billnass anatafuta kazi.
Sijaanza kutafuta kazi. Mimi hata vyeti vyangu toka nimekabidhiwa, yani sijawahi kuapply kusema kweli kwa kazi, wala sijacheki mitandaoni kwa sababu najua nikisema naanza kulifuatilia hilo swala linawezekana namshukuru Mungu na nafahamiana na baadhi ya watu muhimu sehemu muhimu. Lakini sasa pia ndio kama nilivyokuambia, naangalia si mtu tu akasema kwa sababu Billnass ndugu yangu au kwa sababu Billnass nafahamiana naye, kwa sababu Billnass msanii ndio anataka kufanya hivi, kwa sababu kampuni pia zina invest hela zao na nini, kwa wanatamani kuona yule mtu ambao anamlipa mshahara input yake inakuwa sawa na hiyo iko kitu anachokipata.
Okay. Tumeanza mbali sana interview, tumeanza background yako ulivyotoka mpaka sasa hivi ulipofikia. Umefanya vitu vingi sana. Lakini mwanzoni mwaka huu ulitikiswa sana na baadhi ya kashfa mojawapo. Sitaki niizungumzie sana, lakini yawe na Nandy.
Unadhani imekukuza, imekubomoa au ilikuteteresha?
Mimi siko kwenye mziki kwa ajili ya kukua kwa vitu negative. So anything negative mimi sioni kama inaweza kunikuza kwa namna yoyote. So ile ni kitu mimi kwangu mimi ilikuwa iko upande negative zaidi. Kwa hiyo chochote kinachokuja kutokana na ile hata mimi si consider kama ni kitu positive impact. Sio mimi natamani watu wanijue ama nikue zaidi kwa sanaa yangu, kwa sababu ndio ilionileta hapa na niko kwa ajili ya kufanya sanaa. So vitu vingine vyote mimi kwangu mimi najua ni majaribu na mitihani tunakutana nayo, sisi ni binadamu, mistakes zinatokea na nini, lakini the more nakuwa najifunza vitu vingi.
Kuna deal zote umekosa.
Sipendi kuzungumzia sana hiyo.
Sizungumzie ile tukio, lakini tunazungumzia kwa upande wa branding na Billnass kama ulivyo. Kwa sababu kunapotokea kitu kibaya mwisho wa siku
Iko nusu nusu, kuna deals zingine zinakuja, kuna deals zingine watu walikuwa tuna wasiwasi ile, unajua zile wiki za kwanza mambo ya mapolisi na nini, kwa mtu hata mtu mwingine kwanza ni nini, lakini baadaye tunakaa mezani tena tunaona vitu viko sawa, tunaweza kufanya nini.
unasikia bebi wako ambao ulikuwa naye alikuacha kutokana na ile issue, kwa sababu issue tunajua kwamba ilikuwa ni ya zamani kama ulivyokuwa unazungumza wenyewe.
Hapana, sijaachana na mpenzi wangu, niko naye mpaka sasa. Yani wala na ndo mtu pekee ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana na nilikuwa na comfort.
Lakini haikumpa conflict yoyote kwa sababu ndio unajua
She's very clever, anajielewa, alitazama kwanza vitu vyote na ananijua pia, so akaangalia namna gani anaweza kujenga kuliko kuharibu zaidi. So nashukuru watu wote muhimu, familia yangu na watu wote muhimu walikuwa positive zaidi kwa sababu wananijua pia mimi zaidi kuliko watu wengine.
unataka kulifuta ili kwa kuoa moja kwa moja
Mimi nikiingia kwenye ndoa ama kwenye ndoa sio kwa sababu ya kufuta sijui skendo nini, na wao kwa sababu naingia kwenye maisha ambayo nayapenda. Family kwangu mimi it's very important, lakini pia naingia kwenye maisha na mtu ambao labda nampenda zaidi. Siwezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuapprove watu wengine.
kuliko wa sasa. Unampenda zaidi kuliko wa sasa.
Wa sasa ni upi na nitakao muoa ni upi?
Si ambaye amevumilia yote yaliyopita, ukasema ulikuwa naye close.
Sasa unajuaje namuoa yupi mimi?
Umesema ambao unampenda zaidi. So nimekuuliza
Yeah. Sasa kusema unampenda zaidi ina clarify watu wawili tofauti.
no, unajua ulichozungumzia kwamba mwaka huu tutegemee au hata mwakani ulionaye umefunga ndoa.
Inshallah, si ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi kwa ratiba zangu nilikuwa natamani mwakani nioe.